Wakati wa jua kali, maji yalikuwa yanakauka. Ilikuwa tuamke asubuhi mapema tu saa 12 kwenda kuwahi kupata maji. Ukichelewa unakuta msururu na maji ni machafu, yamekuwa mabaya kabisa, yanakauka kabisa na nchi. Kwa hiyo mpaka siku nyingine kupata maji. Kama ukitaka ya kununua ilikuwa gharama sana kupata maji ya kununua, kwa sababu maji yalikuwa yapatikana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mpango huu wa maji ya RUWASA tuliyoipata, kwa sababu yanatusaidia sana. Sasa hivi hatuhangaiki. Iendelee kusogeza kwa watu wale ambao hawajapata maji, kusudi kuwasaidia kupata maji kwa urahisi. Vile vile maji ya zamani yalikuwa yanatupa shida, yalikuwa machafu, yana wadudu. Sasa hivi tunapata maji ambayo yako salama kwa kuyatumia kwa mtumiaji. Maana tulikuwa tunachota maji pamoja na ng'ombe wanakunywa humo humo. Sasa hivi tunapata maji yaliyo salama. Ushauri ni kwamba wananchi watambue kwamba huu mpango tumekuwa na serikali, tuna wajibu wa kutunza vyanzo hivi vya maji bila kuharibu vyanzo vyake kama mipira na nini na kila kitu.
Kweli imetusaidia kwa sababu hata ule muda uliokuwa unatumia kwenda kuchota, sasa kama hapa ni karibu, mtu anateremka hapa anakuja anapata maji hapa, anaenda nyumbani. Alafu kama mtu unajenga, watu walikuwa wanapata shida ya kutumia kama vijana kuwachotea maji kuwauza, lakini kama hapa karibu naona mtu akija hapa akanunua ndoo moja shilingi 50, kama pale anateremka kama pale, naona ni karibu sana. Dumu ilikuwa shilingi 300.
Tunaiomba serikali au wilaya ya Missenyi waendelee kutufikiria, kwa sababu bado kuna maeneo mengine ambayo hawajapata uelekeo wa kupata maji katika maeneo hayo. Mfano, upande wa magharibi wa barabara tulipopitia hapa.
Kwa vile maji mradi tumepokea vizuri, maji yanaendelea vizuri. Katika miradi watu wamepata maji. Kunufaika kwa mradi huu ni vizuri, tumenufaika nao kwa asilimia karibu niseme 85 au 90, kwa sababu wengi walishapata, walio wachache ndio bado hawajafikiwa na wameshalipia zile hisa 20,000. Tunajitahidi kwa leo, kwa vile mmekuja, tujaribu kufanya nini, kuwaongelea tuone kama watapata maji. Ndio hasa katika kijiji changu cha Rutunga, hiyo ndio issue, lakini maji yanatoka vizuri, mradi uko sawa, mambo yanaenda vizuri.
Hapa tulipo tuko kwenye mradi wa maji Buyango, ambayo mradi huu unahudumia vijiji viwili, Rwamachu pamoja na Rutunga. Mradi huu umeanza mwezi Januari na umekamilika tarehe 30 mwezi wa 9 2022. Umekamilika na umelenga kuhudumia wakazi wapatao 3912.
Wananchi wetu, swala la kusisitiza hapo ni kwamba waunganishiwe na ni maji majumbani, inakuwa rahisi mtu yani hata ulipaji wa bili. Kwa hiyo na itaondoa usumbufu kwenye familia zetu kwamba maji yaungwe kwenye nyumba zetu. Najua ndio kazi inayoendelea kwa sasa hivi ya kusambaza maji, lakini kipaumbele ipewe kuunganisha watu majumbani. Nitoe msisitizo tu kwa wananchi wa kata ya Buyango ambao wanaendelea kuunganishiwa maji, wahakikishe kwamba miundombinu ile ya maji wanailinda, hususan wale ambao DP zimewekwa karibu na nyumba zao, wahakikishe wanazilinda na wawe tayari kutoa huduma, kwa sababu lengo la serikali ni kutoa huduma, sio kwa ajili ya kukusanya fedha kwa ajili ya mauzo ya maji. Kwa hiyo watakaowekewa DP kwenye maeneo yao basi wazisimamie, wasione kana kwamba sasa imekuwa fursa kwao ya kujipatia pesa, wakati lengo la serikali ni kutoa huduma kwa wananchi wote.